GSM kujiondoa katika udhamini mwenza wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Moja ya sababu kuto kutekelezwa kwa vipengele vilivyopo katika makubaliano. Maana yake mpaka hapo kuna mtu hajatimiza wajibu wake. Yaani kusema tu vipengele vya makubaliano havijatekelezwa, maana yake moja kwa moja bila kuyumba, kuna mtu mmoja katika watekelezaji wa mkataba hajatekeleza vipengele alivyokuwa anatakiwa vitekeleze, hajawajibika. That means sasa wakati watu wanapambana kutafuta taasisi, kampuni zijaribu kuwekeza kwenye football, alafu wewe unashindwa kutekeleza makubaliano, kampuni inaamua kuondoka kwenye football. Tunarudi kule kule. Nyinyi watu wa mpira bwana, hamdhaminiki nyinyi. Ndo maana yake.
Mbona wadhamini wengine wapo? Tushakaa na wadhamini miaka 10.
Mm.
Labda waliovumilia.
Tunadhaminika bana.
Sasa wengine inawezekana wao hawajali. Wao wanataka tu mradi wawepo kwenye mpira.
Hapa.
Lakini kama unataka kila kitu sisi tunacheza mechi hata bango hakuna, zipo mechi hapa zinachezwa. Ligi na wadhamini karibu wangapi, hata bango la moja hamna.
Wengine logistic, usafiri na kwa kazi. Sasa kama hivi timu inachagua tu kiwanja.
Sasa kwani inachagua inakuwa ghafla ile wameamua asubuhi jioni ndio kucheza mechi.
Sisi tumepeleka mabango, uwanja wake unatumika mechi karibia asilimia 89-90. Yeye ana vimechi vyake viwili, yani tena tusafirishe mabango tena.
Si mileage.
Ana haki yake.
Tumegharamika, tumeleta hela.
Mdhamini wakati mwingine anatunania.
Lakini kimsingi ni tukio la kusikitisha na si la kufurahisha na halina afya katika mchezo wa soka.
Kabisa. Kwa sababu ongezeko la fedha tuliamini kwamba lingelifanya clubs kuendelea kutanua wigo wa vyanzo vyao vya mapato, na kutanuka kwa wigo wa vyanzo vya mapato tafsiri yake ni kwamba kuzifanya club zikaleta ile zana ya ushindani ambayo tulikuwa tunaihubiri hapa muda mrefu sana. Kwa maana clubs zinalia zinaukata, sasa wamekuja wadhamini, tafsiri yake ni kwamba inakuja katika mishahara kwamba wachezaji watapata kwa wakati, kuna posho hapo, kuna gharama nyingine za uendeshaji, mambo ya usafiri na kadhalika na kadhalika. Lakini ambalo ulichokisema kwamba anapoondoka mdhamini kama hivyo, basi sio jambo la kufurahia. Ni jambo la kusikitisha. Lakini labda kwa sakata la huyo mdhamini kuondoka, na umezungumza vitu vingi Luambano, lakini aliingiaje ingiaje? Ndio swali lingine, ndio mjadala tunaanzia hapo.
Mm.
Ameondoka sawa, lakini ameingiaje ingiaje kabla ya kufanya hayo maamuzi ya kuondoka? Aliingiaje ingiaje mdhamini?
Inawezekana pengine hakuingia kwa njia sahihi. That means ikawa watu wamepata loophole ya kuto kutekeleza alikuwa anatakiwa atekelezeke, si ndio? Ndicho unachomaanisha.
Yaani kwa namna mdhamini ilivyokuwepo ni kwa sababu tu aliibuka shujaa mmoja akataka kuhoji. Na hii unajua huwa inatumika kwa sababu ya mtu ambaye ana njaa, ujue hana uwezo wa kuhoji. Yaani chakula kikija ni chochote anakula. Lakini ilionekana kuna mmoja at least anajimudu chakula cha siku 3. Kwa hiyo anaweza kuuliza hiki chakula gani umeleta?
Umeleta.
Kimetoka wapi?
Kimetoka wapi? Mbona nini? Na mimi nataka kujua tunakula nini? Yeah, yani kwa sababu leo tuna chakula leo na kesho na kesho kutwa. Lakini kwa wale ambao walikuwa wanakichukulia kama hicho ndo chakula pekee cha kuokoa maisha, walimuona kama yule bwana anaringa, anaringa kwa sababu yeye ana kipato, basi anakataa, ana roho mbaya, sisi tusipate na vitu kama hivyo.
Msaliti. Anaringa msaliti.
Lakini leo nadhani anaweza kuwa ameibuka shujaa, kwa maana kwamba wakati anatetea haki yake binafsi, imekuja amejikuta anatetea wote ambao wapo, kwa sababu kwenye maisha hata mfano mzuri ni kwamba yule ambaye ni kama kwenye timu sisi tulocheza, wachezaji wanaocheza ndio wanadai sana maslahi, wale wasiocheza wanakuwa sawa tu bana.
Unadai kucheza kwenye ucheze, unadai nini?
Kwa hiyo wale wanakusaidia na wewe wakilipwa kamili wewe utalipwa hata nusu. Kwa hiyo mimi nadhani swali alilouliza Edgar ni namna gani hao wadhamini wameingia, na udhamini wenyewe ukiangalia kuliko kunatumika nguvu nyingi za kuwazuia watu kutaka kujua hata kuna nini kinaendelea kwenye udhamini.
Kwa sababu ukisema udhamini huu ni mimi na Alexi na haruhusi mtu yote kujadili, una mapungufu. Sababu kama unaamini hakuna mapungufu, unaona hata akijadili hakuna ambacho atakikuta sisi hatujakipitia kwenye masuala ya udhamini na mkataba. Kwa hiyo mimi nadhani toka tulipojikwaa ni kwenye uingiaji wa huo udhamini, then tumekuja kuanguka huku ambako mdhamini mwenyewe anaona tena hapati kile ambacho tulimwahidi, kwa sababu mwisho wa siku hauwezi kupata wakati sisi wenyewe wale ambao wanatakiwa wakatekeleze bado wanatuhoji na hawaelewi nini kinaendelea. Mimi kuna wakati nilizungumza na mtu fulani wa timu hizi za kawaida, alikuwa anachukia sana wale waliohoji na kugomea udhamini, kwa sababu yeye alikuwa anahisi kwamba ile ilikuwa inaongeza sehemu ya mapato
Udhamini.
Kipato cha timu
ya kipato chao. Kwa hivyo hakuwa anajali ni kiasi gani. Yeye anasema sisi hatukuwa na hiyo milioni 4 kwa mwezi. Kwa hiyo kama tunaipata kwetu sisi ni
ni nyingi.
Ni nyingi.
nyingi. Hao wanaogomea ni kwa sababu wanazo. Kwa hiyo sasa kulikuwa kuna mkanganyiko huo, lakini nadhani ndani ya mkataba ndiko ambako walianza kuanguka. Na huku sasa hivi ni katika utekelezaji wa lile anguko la mkataba wenyewe.
La mkataba. Na kitendo cha Simba kujitokeza hadharani na kuhoji, kutaka kujua mdhamini huyu mkataba wake ukoje na una maslahi ipi, ilikuwa ni kitendo cha kuanza kuturudisha katika mijadala yetu ya muda mrefu sana Alex. Timu zina mamlaka ipi ya hiki chombo ya bodi ya ligi? Kwa namna gani wanakihodhi? Kwa namna gani wanakuwa na maamuzi katika chombo hiki cha bodi ya ligi? Kwa hiyo hata leo mdhamini anapoondoka bado turudi pale pale kwamba haiwezekani mnakwenda kutumikia mkataba ambao hamuujui. Haiwezekani. Ndio ilikuwa concern ya Simba.
Kwa maana hiyo, cha ziada tulichojifunza ni kwamba inatakiwa mnapoenda kuingia mkataba, wale wote wanaohusika kwenye kuutekeleza lazima washirikishwe, kwa sababu wewe una saini na taasisi, wewe taasisi, wanaotekeleza ni vilabu, alafu vilabu unaviambia vitakiwi kuhoji wala kujua chochote, wewe beba bendera kakimbize mwenge.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Yaani hiyo haiwezekani.
Hayo ni mapungufu. Unajua hivi vitu lazima, hayo ni mapungufu lazima jamani.
Mapungufu makubwa.
Kuna mtu anakuja hapa ubaoni analeta sponsorship ya bilioni 7. Nani wewe bwana huyu fulani ikoje? Iko hivi, ipi inaenda kwenye uendeshaji? Sisi tunapataje? Utaratibu wa malipo unakuwaje? Yote pamoja kwa installment tunafanyeje? Sasa sisi vilabu, nyinyi ndio watekelezaji wa huu mkataba. Sisi tuna sign. Mnatakiwa mtekeleze. Kwenye jezi zenu kuna 1 2 3 4. Kwenye viwanja vyenu vya mazoezi kuna 1 2 3. Kwenye viwanja vya mechi kuna 1 2 3. Tuko tayari jamani, kwa hii ilivyo na gawio na thamani ya ligi yetu, tuko tayari. Twendeni. Lakini sasa unakuja unaambiwa wewe kuanzia leo utavaa Pampers. Mimi mtu mzima bwana, unavalishaje Pampers sasa hivi?
Mimi si baba yako.
Umeona? Wewe kuanzia leo utavaa hivi, haiwezekani. Yaani wewe una sign afu unatekeleza mimi. Mimi naweza kwambia kwa kutekeleza mimi kwa thamani yangu ya club, ili mtu akae kwenye jezi yangu si chini ya milioni 500 per month.
Sawa.
Sijui umeelewa? Ndio maana na mtu wangu nimeingia naye huyu hapa, nimemweka hapa kwenye bega. Analipa bilioni 1 kwa miezi miwili. Sasa wewe unaletea mtu analipa shilingi 200 kwa mwezi. Sasa sijui unanielewa anachozungumza.
Na utaki mimi nioji.
Na utaki mimi nioje. Ndio maana nasema lazima warudi wote wakae kwenye chombo nani moja, chumba kimoja. Wote wanajenga nyumba moja. Vilabu havikwepeki kwenye makubaliano ya udhamini kwa sababu wao ndio watekelezaji wa mkataba.
Mimi nadhani kuna jambo moja Edgar Lombano na Kiemba. Leo ilikuwa wakati kwenye Sports Bar nilisema hili ambalo limetokea la sasa hivi la GSM ni sehemu tulikoangukia, na tumeanguka, tumejigonga kwenye jiwe, tunaanza kusikilizia maumivu. Kuna sehemu tumejikwaa. Yaani kabla ambapo tuje kuangukia kulikuja kuangukia, kuna sehemu tumejikwaa. Tumejikwaa kwenye ibara 77 ya katiba ya TFF ambayo inatoa mamlaka yote na nguvu zote kwa TFF kuamua kila jambo ambalo ni la kibiashara. Kwa mfano nikisoma article 77 Ya katiba ya TFF inasema TFF is original owner of all rights emanating from competition and other events coming under respective jurisdiction, kwamba TFF ni mmiliki wa haki zote katika mashindano yote ambayo wao wana mamlaka ya kuyasimamia. Ikaendelea ikasema these rights are including other rights are like financial rights, kwa maana ya masuala ya kifedha, audiovisual and radio recording, kwa maana ya hawa watu wa radio na nini, TV sijui na kadhalika, reproduction and broadcasting rights, multimedia rights, marketing and promotion rights, and incorporeal rights such as emblems, rights in using and copyright laws. Ikasema the executive committee, kwa maana ya kamati tendaji, shall decide how, simeelewa?
Mm.
Yani kamati kuu ndio itakayoamua kivipi na wakati gani hizi rights zinapaswa kutumika, kwa maana rights zote za udhamini, rights za matangazo, rights zozote za kimashindano, kwa wao wamejimilikisha kwa mujibu wa katiba. Na that's why kumekuwa na changamoto hii, kwa sababu mkataba ambao haukuwahi kuwekwa wazi si wa GSM pekee, umewahi kutokea huko nyuma, mikataba mingi inaingiwa, mwisho wa siku vilabu vinapewa taarifa.
Mm. Yeah.
Maana yake kuna sehemu tuliwahi kukwama huko nyuma.